Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Pinda leo ameliambia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa vurugu zilizotokea mkoani Mtwara zilisababishwa na wananchi kukosa elimu ya kutosha kuhusiana na utekelezwaji wa mradi wa kusafirisha gesi iliyogunduliwa mkoani humo kwenda jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Pinda amesema hayo leo bungeni mjini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu, kipindi ambacho Waziri Mkuu hukitumia pia kutoa taarifa mbalimbali za serikali bungeni.
Kwa upande mwingine vile vile kulikuwa na upotoshaji mkubwa. Mwingine unaweza kuwa ulikuwa ni wa kiuchochezi, mwingine unaweza kuwa ni ule ambao mtu anafanya bila kujua. Maana kulikuwa na taarifa ambazo nazo zilichangia sana kukuza tatizo kwamba gesi hii sasa imehamishwa inapelekwa Bagamoyo, wakilihusisha na uwepo wa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Bagamoyo, jambo ambalo sio kweli. Wote tunajua kwamba kitovu chake ni Kinyerezi, kama itaendelea itakuwa ni Tegeta. Kukawepo vile vile na maneno ambayo nayo vile si ya kweli kwamba mradi wa bandari umefutwa, haupo tena, na wenyewe umehamishwa umepelekwa Bagamoyo. Sasa wote mnajua mradi wa Bagamoyo ni kitu kingine, mradi pale wa Mtwara ni jambo tofauti. Kwa hiyo Dr. Mwakyembe alisaidia sana kuliweka jambo hilo vizuri na wengi wakaelewa. Sasa baada ya pale, katika majumuisho niliwaomba sana wanamtwara watambue kwamba sababu ya serikali kuomba sehemu ya gesi ile iende ikasaidie pale Dar es Salaam ni upungufu mkubwa wa umeme tulionao kama taifa, na wao kama Watanzania tatizo hili ni lao vile vile.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa watu wanaotumia dawa za kulevya nchini Tanzania TANPUD umeiomba serikali ya Tanzania kutafuta mbinu sahihi ya kuwashawishi kuacha matumizi ya dawa hizo kwa kwanza kuwakinga wakati bado wanatumia dawa hizo, kama ambavyo kwa sasa wanahudumiwa na shirika la madaktari wa ulimwengu Medecins du Monde. Wakiongea jijini Dar es Salaam leo, baadhi ya watumiaji ambao kwa sasa wanaelekea kuacha wameyashukuru mashirika ya kimataifa ambayo yamekuwa karibu nao yakiwasaidia pindi jamii zao zilipowatenga na kujua kwamba hawana mbinu yoyote ya wao kuacha, na sasa wanaelekea kuacha matumizi ya dawa hizo.
Lengo letu ni kumweka salama asipate maambukizi ya ukimwi na virusi vya ini. Ila akiamua kuacha, tunamsaidia katika kuacha, kama ni kwa swala la ushauri jinsi ya kupunguza dozi au ingie katika methadone. Lakini mara nyingi inahusisha watu wanaotumia dawa za kulevya na bila kujali aliyeacha, na wala sio kumwachisha, tunaheshimu matumizi yake, siku akiamua anaacha.
Dira yetu ni kuishi kwenye taifa lenye moyo wa upendo lisilokuwa na unyanyapaa wala ubaguzi kwa watu wanaotumia dawa za kulevya. Na pia dhamira yetu ni kupata haki sawa na huduma za afya na kushirikishwa katika shughuli za kimaendeleo katika jamii pia.
Madhara ya zile dawa anazotumia anaweza mwenyewe akaamua kuliko kumkataza bila ya yeye kujua. Yeye anachofahamu anapata starehe.
Hiyo tunaomba ndugu zetu, tuseme tunaomba jamii, tunaomba serikali itupe sapoti. Kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa pamoja. Kwa hiyo tuko hapa na hakika tutaweza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kikao cha madiwani wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kimemtaka Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka kukutana nao mara moja ili kufafanua utekelezaji wa uwepo wa mradi wa kuanzishwa kwa mji mpya wa Kigamboni. Madiwani hao wa manispaa ya Temeke wamesema kuwa hawana taarifa sahihi kama viongozi wanaoishi karibu zaidi na wananchi juu ya kile kinachoendelea huko Kigamboni, na badala yake wanataka sasa waziri mwenye dhamana aje kuwaeleza ni kwa namna gani watawaeleza wananchi husika.
Sisi mradi tuliupokea na tunaupenda sana, ambao unaweza kubadilisha maisha ya wananchi wetu, lakini ni lazima mamlaka hizi ziheshimiane. La kwanza. La pili, kitu ambacho kimetupa mashaka na kumtaka mstahiki meya wa Temeke atuitishie kikao maalum, na ikiwezekana dhamira yetu kubwa haswa tuzungumze na waziri mwenyewe, maana tukizungumza nao watendaji waliowapa mamlaka haya watakuwa hawana majibu ya msingi kama walivyokuja kipindi cha kwanza.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.